Eneo la Turkana ya Kati liko hali mbaya na safari ya kuelekea huko sio rahisi hata kwa walio na usafiri wa kuaminika. Ukame umekuwa tatizo kubwa na wakaazi wanakabiliana na makali yake kwa kila hali. Wazazi wanapambana na njaa na hawana mbinu za kukidhi mahitaji ya watoto wao ambao baadhi wana utapia mlo. Ili kupata angalau mlo mmoja kwa siku, watoto wanakusanyika nje karibu na shule ya msingi na kupewa chakula cha mchana. Longolol Lokori ni mkazi wa Lomuputh na anaelezea hali mbaya ya njaa na kitisho cha utapia mlo mtaani humo.
Hakuna vile hata saidia hata serikali ya kaunti sasa, hata wakati kama hii sasa karibu mwaka 4 5 hata hakuna msaada ametuletea. Mfuko ya hapa ile kidogo kidogo ile tulikuwa naye sasa amekufa kufa sababu ya njaa. Halafu ndio sasa tumekosa mvua. Sasa ndio mfuko ile tulikuwa naye kidogo kidogo sasa ndio ameisha kwa sababu ya njaa au ukame.
Wanawake wanalazimika kutembea mwendo mrefu kusaka maji kwani hawana visima wala maji ya bomba. Kulingana na mamlaka ya kupambana na ukame nchini Kenya, NDMA, idadi ya wanaohitaji chakula na msaada wa dharura imeongezeka kwa kiasi ya nusu milioni katika kipindi hiki cha tathmini. Kauli hizo zinaungwa mkono na naibu katibu mkuu wa masuala ya binadamu katika Umoja wa Mataifa OCHA na mratibu wa misaada ya dharura Martin Griffiths. Akiwa ziarani kwa siku mbili nchini Kenya, alikutana na wanakijiji wa Lomuputh iliyoko Turkana ya Kati na kuukumbusha ulimwengu kuhusu janga hilo.
The world's attention is elsewhere.
Ulimwengu umeyasahau madhila ya ukame wanayopitia watu wa Turkana.
We know that. And the world's misery is not left,
Mvua haijanyesha Turkana. Tumeshuhudia msimu minne ya mvua zisizotabirika.
and the world's rain.
Kutokana na hilo, familia hizi zilizozungumza nasi hazina chochote. Lomupus inahitaji juhudi na mchango wetu. Hii si sahihi.
It's as simple as that.
Aina maalum ya ukili ndiyo hutumiwa kutengezea fagio katika kaunti ya Turkana. Ili kukidhi mahitaji ya kila siku, wanawake wanatengeza na kuuza fagio za ukili, ila pato lake ni dogo na makali ya njaa bado yanaendelea kuwanyemelea. Eyanai Kebe anatengeza fagio lakini biashara yake haiendi vizuri.
Robo esaa lo idonyokinio angolea toriam ani akwaar na emakar topero kongina.
Nasema saa zile inapata kifagio napata chakula. Sasa kama bado hajatengeneza kifagio nalala hivyo.
Kwa sababu ya njaa, unaona watoto wamepata madhara gani mpaka sasa?
Bala ngesi kotere akoro yaani ingolikinit iyong ngide lukon lu anikuro eriamunito, ngichan lu eriamunito kotere akoro.
Akoro bon tu erobo.
Anasema tu vile tu sasa ndio vile anakonda konda hivyo sababu ni sababu ya kukosa chakula.
Okay, na mmepata msaada kutoka kwa serikali ya kaunti?
Bala eyei ibere daang msaada lu eriamuni iyong ani anangolenya
Wanaume wanasalia bila uwezo wa kukidhi mahitaji ya familia zao kwani hali si hali. Katika shule ya msingi iliyoko karibu ya Lomupus, watoto wanasoma kwenye mazingira magumu. Shule ya msingi ya Lomupus haina vifaa wala nyenzo na hilo linawaweka katika nafasi ngumu. Naibu katibu mkuu wa UN OCHA Martin Griffiths alipata fursa ya kuwatembelea wanafunzi wa shule ya msingi ya Lomupus waliomwelezea changamoto zao wanapoikata kiu ya elimu. Longolol Lokorio ni mzazi na mkazi wa Lomupus na anaelezea shida walizonazo wanafunzi wao.
Kuna shida kwa hii area, kuna hospitali, watoto hawasomi mzuri, hakuna desk kwa shule, hakuna fence. Sasa watoto vile anapata kusoma kwa sababu maji ni mbali. Sasa hapo iko shida mingi kwa shule mpaka kwa makijiji mahali inatoka.
Roda Lengai ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa mwakilishi wa kijiji anaamini kuwa suluhu ya matatizo ya jamii ni kuwachagua wanawake wengi zaidi katika uongozi.
Nasikia vizuri nikiona wanawake wengine pia wakiongoza, kwa sababu tunaamini mwanamke akiongoza, ameongoza vizuri kushinda hata venye mwanaume angeongoza. Kwa sababu mwanamke si unajua kwa boma anafanya shughuli mingi, ana multitask. Sasa hata akipewa hiyo uongozi anaweza fanya zaidi kushinda hiyo mwanaume.
Hii ndiyo taswira inayohitaji dharura: njaa na ukame unaoathiri watoto. Ni msimu wa mvua, lakini kaunti ya Turkana bado inakabiliana na ukame na njaa. Watoto wanatatizika wanapokwenda shule, ijapokuwa maji yako kwenye umbali wa kilomita 7 kwenye mto wa Turkwel. Thelma Mwadzaya, UNNews, kijiji cha Lomupus.